Swala la utopolo lilionekana lipo. Ndugu yangu Abdul Aziz Kazikazi, Alwatan Kazikazi, niliona interview yake kutoka kwa Chabalala TV.
Alwata.
Niliona akasema ananitafuta mimi. Sawa sawa, muasisi wa Madunduka. Ehe, akasema bwana anataka kunipa 500,000, muasisi wa Madunduka. Sawa, leo tutaiweka sawa tu. Bwana, hebu hiyo 500,000 ilete kabisa ili tuyaweke sawa haya mambo.
Kwanza umeipokea?
Ilete kwanza.
Ngoja kwanza kabla ya kutoka.
Alioanzisha ngujo taratibu
Taratibu taratibu, twende
Ngoja, tuwe taratibu, tunaweka
basi, taratibu.
tunataka maana.
sawa.
Wewe ndo muasisi wa nini Mdunduka,
Ndio mimi sasa
Huyu ndio muasisi.
tunataka maana.
inatakiwa nilioianzisha Madunduka ni mimi.
Ndio.
Ndio.
Sasa leo tunakuja kuielezea kwa mapana kwa nini ilikuwa Madunduka, na kweli niliita. Hilo nikubali.
Ndio. Ndio.
Umeona? Sasa huyu alichokiahidi hebu nipokee kwanza.
Mzigo upo.
Mzigo upo na wasiwasi gani?
Ndio ulete basi, shida iko
Muonyeshe mzigo.
Mzigo huu hapa.
wapi?
Umeona
Haya,
Haya, mzigo hapa.
mzigo?
ulete huo mzigo.
Umeona mzigo?
Mzigo hapa.
Tulia sasa kwanza.
Ulete sasa mzigo ili tuanze kuelezea.
Tulia. Mzigo huu hapa.
Haya ulete basi. Wewe si umeniahidi?
Mzigo nini? Unakuja ndio, si huu hapa.
Mzaramo, lengo letu
Una wasiwasi gani? Una
Umetimia huo?
mzigo umekamilika.
wasiwasi gani? Si huu hapa tutahesabu. Na
Bwana wewe unataka
Haya.
kama hujatimia tuna clarify.
kuhesabu. Mzigo mwingine huu hapa.
Yaani usiwe na wasiwasi.
Haya. Wewe una wasiwasi gani?
Sawa, si tupo kwenye kulielezea lengo tu hili, alafu tunakuja sasa kuielezea Madunduka.
Kama utakuwa hujatimia, ngoja, kama utakuwa hujatimia tunakujazia.
Ndio maana nikakiri ni ukweli niloianzisha ni mimi. Sasa ndo tunaielezea. Sasa Alwatan Kazikazi atimize ahadi yake.
Ahadi ni unapokabidhiwa
Wewe timiza ahadi yako.
Hadi hapa bwana, umeona hiyo?
hii hapa.
Bwana, hii hela
Hesabu.
Hesabu, hesabu.
Hesabu.
hii ukiangalia tu inaweza kama haikutimia, najua huyu Kazikazi
Hesabu. Nani?
Kazi kazi ana mbambamba.
hana baya.
Ndio.
Kazikazi hana baya. Hii ni shati ya mfukoni.
Ndio.
Kwa sababu alinitafuta kwa ubani na uvumba.
Ndio, ndio.
Kwanza amehitaji kujua Madunduka alioanzisha ni mimi, kweli kaniona ni mimi. Umeona? Sasa akawa ananitafuta huyu mtu alioita Madunduka. Sasa tunakwenda historia rasmi ya Madunduka. Baadhi ya watu wanajua na baadhi ya watu hawajui.
Ndio, ndio. Hawajui, ndio, ndio.
Wazalamo tupo.
Uanzilishi wa Madunduka ilianzwa wakati Mwinyi Zahera anasema mastweka wangu wote wafungi, Bitram Mchimbi, Sapongo, Yipe walikuwa wafungi, akasema nimwite mama yangu aje kufunga. Baadhi ya TV wanajua hapa, Shaffih Dauda, sijui nani, we nakumbuka ulikuwa Bona TV, nakumbuka unakumbuka enzi hizo. Nakumbuka kwa sababu nikawa naitumia ile Madunduka wana baada ya yeye kusema vile Mwinyi Zahera kwamba nimwite mama yangu aje kufunga kwa sababu wao hawafungi. Baada ya pale akaja akamchukua Moringa, akasema kama hajatimiza goli 13 yeye akatwe mkono. Moringa kweli akaenda mpaka goli 12. Wakati huo Haji Manara yupo kwetu, akawa ana posti kila siku nasubiria kumkata mkono Mwinyi Zahera. Umeelewa? Wakati huo sasa ndio ikaanza sasa kuwaita wale kina Saponge kina nani. Kwa kuwa nililitoa kwa wenzangu, alikwenda hewani, lakini baadhi ya watu mnajua.
Haya.
Sasa tukaenda sisi mwaka jana, tukaenda Zanzibar kwenye mapinduzi.
Kwenye mapinduzi.
Tukaenda wapi?
Zanzibar.
Zanzibar kwenye mapinduzi. Tumekwenda Zanzibar, sisi tumecheza na mechi ya kwanza na Mlandege nadhani ya mwisho,
Mechi ya Mlandege ilikuwa ni ya mwisho ndio ambayo imetoka hiyo.
tumedraw mechi ya kwanza tulipoteza. Kwa hiyo tulivyopoteza ya kwanza tu, sie tulikuwa tayari tushatoka. Ile ya pili tuna mali, kwa sababu timu inayoingia ilikuwa ni moja. Wakati tuko bandarini pale, tuko bandarini, sie tuliwaona wenzetu Yanga wamepeleka watoto wa B, tukasema wamepeleka vikogwa. Wamepeleka vikogwa. Sijui tukisema vikogwa hamna mtu asoelewa, labda wewe uelewi. Vikogwa vile viembe vichanga vinavyotoa utomvu.
Ndio, ndio. Sawa, sawa.
Alwata ni kazi kazi, sijui umenipata hapo?
Ndio, nimekupata vizuri.
Vile vinavyotoa utomvu, na kweli hawajapeleka full squad yao. Simba tulipeleka full squad, baadhi tu kama wawili hawakuwepo. Lakini tulichoshangaa kwenye kwenda kule, wale kazi kazi wote wako juu. Waliingia Simba B na baadhi ya wachezaji waliokuwa hawaitendei haki Simba, akiwepo Okwa, akiwepo Akpani.
Okra.
Sio Okra. Okra alikuwa anacheza kwa sababu Okra wakati ule alikuwa tripu shamba, tripu gereji.
Okra, okra.
Anacheza mechi mbili, mechi ya tatu bongonyo. Anacheza mechi moja, mechi ya pili bongonyo. Kwa hiyo alivyoenda kule na yeye alipona. Umeona? Mbele akiwa striker tunamtegemea mzungu. Umeona? Baada ya kutoka ile mechi ya pili nayo tukadraw, tukapoteza ile mechi.
Kwenye mpira wakati mwingine hawa viongozi wetu unatakiwa uwe mkweli. Uwe mkweli ili wajifunze. Lazima wakubaliane na ukweli. Ndio ile nikasema hauwezi kutusajilia, hauwezi kutupangia. Tumekuja huku Zanzibar kuja kuhakikisha kwamba tunachukua kombe, unatupangia madunduka. Nikataja kabisa Okwa, nikamtaja kama Shamshama, Mwakitarima nikamtaja kama Akpani nikamtaja kama Mwakitarima.
Ye Shamshama.
Godi, uongo kweli?
Ni kweli, ni kweli.
Ni kweli eh?
Yeye kwa Shamshama.
Kwa hiyo wale wawili baada ya wiki moja tu tumerudi huku wakatolewa kwa mkopo. Maana lilikuwa ndo tuko kwenye msimu sasa wa dirisha dogo. Nani hafai, nani anafaa. Kwa hiyo nilikuwa mkweli, ndo maana wale wakapelekwa kwa mkopo. Wakati mwaka jana Silent Ocean Ramadhani Cup walianzisha hapa Mnazi Mmoja yale mashindano ya vijana kwenda hivi, walianzisha Kilimanjaro Star Cargo na mimi na ndugu yangu tulikuwa ambassador, alitwita ndugu yetu Mohamed Soloka, tukawa ambassador. Tulikuwa na timu tatu, moja Silent Ocean, moja Kilimanjaro Star Cargo na nyingine ilikuwa K4S Security. Na hizi zote zilifika nusu finali, ambayo moja Kilimanjaro ikaingia finali na Nyambaya akachukua kombe. Lakini timu zetu zile tatu zilicheza nusu finali. Alipita Engineer Hersi na gari yake, alivyopita akaniona kule niko mimi na vazi, akaita Mzaramo njoo njoo njoo.
Aliita we dunduka bwana.
Hayo unasema wewe.
Yeah.
Hakuniita hivyo. Hakuniita. Kaita Mzaramo. Tukafika bala, vipi safi nini? Engineer akasema kwenye mpira mimi nawashukuru sana nyinyi mashabiki, mnachagisha mpira wetu. Na nyinyi ndio mnatufanya mpira wetu unakuwa. Leo ukiangalia kama tunakuja Kongo tushawapita wapi wapi. Baadhi timu zetu sasa tunakwenda kusajili vizuri, na tukisajili vibaya nyinyi mnavyotupiga unaweza tukawa tunasajili, yeye anasema tunaweza tukawa tumesajili dunduka au tunamvunjia mkataba. Kwa hiyo nyinyi mnatufanya sie tuwe makini. Kiukweli nashukuru sana. Na Engineer Alwatani, hata ukikutana naye muulize hiyo kauli tuliongea hatukuongea. Kwa hiyo inajulikana kwamba dunduka ni kitu kisichofaa. Unaweza Godi ukawa na mtoto wako nyumbani shuleni, yeye kila siku wa mwisho anaitwa dunduka kwamba hafai. Sawa sawa?
Ni kweli.
Unaweza kuwa hata na kiongozi wako hakutendei haki, anasumbua.
Kwa hiyo unatuambia wewe dunduka sasa hamfai.
Subiri nimalize.
Ndio.
Kuwa mwepesi wa kusikiliza.
Usiwe na haraka.
Usiwe na haraka.
Ah, sawa.
Ukiwa na kiongozi pia aliyokuwa hivyo unasema mimi sina kiongozi, ninadunduka. Yaani dunduka ni kitu kisichofaa. Kwa hiyo dunduka sio Simba, sio Yanga, sio Kagera. Kwenye kusajili wakati mwingine unakuwa kamari. Unaweza ukamsajili mchezaji lakini akawadunduka. Lakini alipotoka huko amekwenda. Ndio maana mwanzo nikasema ilipoanzia ilikuwa kwa Bitram Mchimbi, lakini Sapong walikuja kwenye msimu mzima. Nadhani Bitram Mchimbi alifunga goli moja tu, huyu anakumbuka. Na mwenyewe aliposti tu msimu wa masika nitafunga, ndo akafunga moja mwisho wa ligi. Lakini Sapongo alikuwa sijui ana goli tatu. Baada ya msimu mwingine Moringa ndo alinaniwa. Kwa hiyo ina maana ukiwa na mchezaji kwamba hawezi kuitosheleza klabu yako kasajiliwa hela nyingi, huyo ni dunduka. Nadhani leo umeelewa maana halisi ya dunduka na mazao yake.
Na tumeelewa.
Mwaka wa 4 huu toka imezaliwa dunduka hadi leo nimepiga hesabu mwaka wa 4 toka yuko Mwinyi Zahera ndo ilianzia kule.
Ndio. Ndio ilianzia kule.
Kwa hiyo sio dunduka awe kwa Yanga tu, hata kwa Simba mchezaji.
Lakini sasa hivi iko wapi?
Kwa hiyo ile utopolo yule alisema kwenye timu yake, lakini mimi nilianza na ile timu ya Mwinyi Zahera. Mwisho akakusanya hela akaenda kusajili usajili mwingine ambayo kina
Kalu kalu kate.
Mbona luka
Tonobe
Tunaruka kwa mara
luka?
kina
Mbona
yake kutoka kwake.
nani.
ngoja ngoja mbona?
Kwa hali ambayo mnayo hivi sasa, viongozi wenu wanakuja mbele ya mkutano mkuu wakiwaambia kwamba mafanikio ni kufungua grupu la WhatsApp. Huo ni udunduka ama sio udunduka?
Hiyo haijulikani ni udunduka. Kufungua, subiri nikwambie.
Ngoja kwanza.
Kufungua, subiri basi nikwambie. Godi tulia, usiruke ruke, we tulia, tulia.
Ngoja hiyo udunduka sio udunduka. Kitu kisichofaa.
Swali zuri.
Udunduka kufungua group la WhatsApp.
Ni mafanikio.
Je, watu wameendaje kwenye kuingia kwenye ile? Umeelewa? Kwenye je, watu wamelipokeaje?
Umeona?
Mzaramo, wewe ndugu yangu, hapa tunaongea mambo ya mpira.
Kwenye sisi tumepokewa vizuri. Ndio
Hivi
Mambo ya mpira
tunaongelea mpira.
vilabu vyetu ni vilabu vya mpira.
wewe, mbona jibu,
Sikiliza.
Mzaramo, timu
mbona
Labda wewe
zetu,
unalitekelezea?
Godi.
Ngoja.
mafanikio ya vilabu vyetu ni kufungua grupu la WhatsApp. Mafanikio ya vilabu vyetu ni kibegi.
Mafanikio kwenye msimu huu, subiri basi, kwenye msimu huu labda alisahau na kitu kingine. Na alilisema mafanikio ya kwanza katika vikombe viwili vya ligi, ngao ya jamii tumechukua Simba, ngao ya jamii ya wanawake tumechukua Simba. Tunakwenda kwenye FA tumekosa Mapinduzi. Tunakwenda kwenye FA, tunakwenda kwenye ligi. Mwendo bado mrefu. Kwa hiyo hapa mafanikio ni tunayo.
Bado pale tunaelezana mpira Mzaramo.
Kama we ulikosa ngao ya jamii kote kote, kwa wanawake umekosa, kwa wanaume, hayo sio mafanikio.
Yale ni ya mwaka huu 2024, ni msimu huu.
Hayo sio mafanikio. Si ndio huu umeanza?
Ule mkutano ni ya mwaka mliomaliza kikazi. Huu mliomaliza wa mwaka kikazi 2023.
Mkutano si ndio huu? Upi? Sisi tumefungua.
Tukiweka kiwepesi kimpira, tukiweka kiwepesi kimpira, wewe kama mwanachama mpenzi wa Simba unahesabu kama mafanikio ama udunduka kuambiwa group la WhatsApp ni mafanikio?
Wa Simba. Kio. Grupu la WhatsApp.
Ni mafanikio, si umeweka kitu? Kitu kama umeweka ambayo watu wamekikubali. Ni nani una mafanikio?
Sasa nyinyi.